Clatous Chama basi mpe nafasi kwenye mechi kubwa kama hizi. Mechi kubwa kama hizi huwa hakuangushi hata siku moja. Kama timu ina jambo lake ama inataka kufanya kitu fulani, basi lazima Chama huwa anakuwa na performance bora sana. Unapomzungumzia Chama, unamzungumzia mmoja wa wachezaji ambao wana mabao mengi zaidi kwenye michuano hii ya CAF Champions League kwa ujumla. Ina maana ni mchezaji ambaye yeye mwenyewe anatamani kuendelea kuandika historia yake, sababu kama ataendelea kufunga ama kuassist bado atakuwa anaendelea kuijaza profile yake. Hata siku moja akistaafu amekaa, atakuwa akiangalia profile yake anaona bwana, nilishafanya makubwa kwenye michuano hii ya CAF Champions League nikiwa Simba, nilianzia Zesco nikafika nusu finali, nikaenda Simba robo, nikaja Yanga vile vile nikapata mafanikio makubwa. Mimi naamini ni mchezaji, yani kuongezeka kwake kuna kitu kipya amekiongeza. Anaweza sianze ule mchezo, labda mwalimu akaanza na Pacome Azizi, umeona, akaanza Dube, akaanza na Clement Mzize, lakini baadaye baada ya kuona mambo magumu sasa, unaua kiungo mshambuliaji mmoja, unampa nafasi Chama, ule utulivu wake unakuwa faida kubwa sana kwenye timu yako.
Ndio.
Mimi naamini anaenda kuongezea kitu kikubwa sana Yanga kwenye huu mchezo, kwa sababu huyu ni mchezaji mwenye ubunifu mkubwa sana kama tunavyojua kwenye issue ya kutengeneza nafasi, Chama ni monster. Hakuna, yani akiwa kwenye ubora wake kwenye issue ya kutengeneza nafasi, sio kufunga, kutengeneza nafasi zile, Chama ana mpinzani kwenye ligi kuu ya Bongo. Kwa hiyo mimi naamini ni urejeo sahihi sana kwa upande, na amerudi katika kipindi sahihi, anaenda kuleta kitu kipya ama faida ndani ya timu, wakati mwalimu anahitaji kutengeneza nafasi nyingi zaidi na kwa usahihi, atampa nafasi Chama, ataenda kuipa faida timu yake.
Ndio.